Leo katika uwanja wa Jamhuri Makunduchi, Unguja, Zanzibar, ulichezwa mchezo wa hisani ya kirafiki kati ya mashabiki wa Simba na Yanga, lakini mchezo huu uliandaliwa na taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation ambao mwenyekiti wake ni Wanu Hafidh Ameir. Katika mchezo huo makocha wa timu zote mbili walikuwa ni Ally Kamwe kwa upande wa Yanga na Simba alikuwa ni Ahmed Ally, lakini Yanga walianza kupata goli kabla ya Simba na hivi ndivyo ilivyokuwa, lakini baadaye Simba wakasawazisha. Hizi ni mbwembwe za Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe pale ambapo walikuwa wanatambia na timu zao zikiwa zikifanya vizuri.
Habari ni kidude tunacho. Ahmed, tuambie mchezo umeisha salama. Ilikuwa inaonekana mmeenda kuuteka kipindi cha pili, mmechomoa bao, lakini katika changamoto ya mikwaju ya penalty ambapo nyinyi mmekuwa mahiri, mambo yamekuwa tofauti. Ulikuwa ukishangilia wakati wachezaji wako wakipata penalty na hata baada ya kurudisha bao. Tuambie hasa baada ya mchezo maoni yako.
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana katika eneo hili. Imekuwa ni faraja kubwa sana na furaha kubwa kwa mashabiki wa mpira wa miguu na Watanzania kwa ujumla. Lakini tunawapongeza waandaaji wa hii mechi kwa maana ya Mwanamke Initiatives chini ya Mheshimiwa Wanu, na nampongeza vile vile mgeni rasmi Waziri Mohamed Mchengerwa. Kwa maana ya tamasha, kwa maana ya bonanza, limefanikiwa kwa 100%. Na ambacho kilikuwa kimetuleta hapa ni kupata matokeo. Bahati mbaya zaidi matokeo hayajakuwa upande wetu. Sisi kama Simba tunajihesabu tumefungwa kwa sababu Yanga ni second team kwa upande wetu, na kufanikiwa kupata sare na Simba kwenye dakika 90 kwao ni ushindi, kwenda kwenye penalti zimepigwa penalti karibia 10 kwao ni ushindi. Sisi kama Simba kwa ubora tuliokuwa nao na ukubwa tuliokuwa nao tunajihesabu kama tumepoteza huu mchezo. Tunajilaumu sisi wenyewe. Hawakustahili wala hawakufaa kufika penati. Tulikuwa tunawamaliza mapema sana kwenye dakika 90. Lakini Mwenyezi Mungu amewashika, amewasaidia, amewabeba hadi kufika hapo. Yote kwa yote nawapongeza sana wana Simba wa Makunduchi, wameiandaa timu vizuri. Yani ilikuwa kuna tofauti ndogo sana kati ya Simba ya Makunduchi na Simba yenyewe ya Robertinho in terms of quality. Leo nimemuona Shomari Kapombe wa Makunduchi, dogo mmoja alikuwa anacheza namba 2, ana hatari, anapanda, anashusha, anapiga majalo, na ndo alipiga penalti ya kwanza, ikala nguzo ikaingia. Mbona nifuatilia?
Maliza niongee bwana.
Anaibia.
Niongee.
Ungekaa kwenu kule.
Maliza niongee, chelewesha hapa.
Kwa hiyo nimemuona analalamika.
Watu wamepata sare unaongea dakika 10. Wewe wa kumlalamikia ni mwamuzi.
Mimi nalalamika.
Mlichokipanga akijawa.
Kwanza kipindi cha kwanza tumecheza dakika 45.
Wewe wa kumlaumu ni mwamuzi.
It's fine. Kipindi cha pili wakati nakwenda kupata goli la pili la ushindi, dakika 35 mechi imekwisha. Na mimi niliuliza mwanzoni, mpira unachezwaje? Ukaambia kwa kanuni za kimpira. Nikategemea 90. 90 tulikuwa tunamnywa bwana goli 3. Lakini ahlan wa sahla, dakika 35 mwamuzi kawaokoa, tumekwenda kwenye penati. Haijawahi kutokea Simba Sports Club kufika na mtu kwenye penati 9. Yani leo imetokea, ni maajabu makubwa. Lakini yote kwa yote tunawapongeza wale waandaaji na ninawapongeza wana Simba wa Makunduchi, wamejua kuiandaa timu. Timu kweli. Leo kuna bwana mdogo mmoja mrefu hivi, yani ngoma mtupu, anachukua mali, anageuka, anaachia. Nimejiona jitu hapa lina, kama Mayele nimeliona. Umeumia kama wa kwetu sisi ile. Amepiga bonge la goli. Ulimuona Mayele?
Maliza muda wako.
Mayele wa Simba anakuuliza, si umekuja kwenye eneo langu? Mayele umemuona wa Simba?
Anauliza swali.
Mayele hawezi kujibu.
Amalize muda wake.
Yote kwa yote, Simba tumejilaumu pakubwa, tulistahili ushindi hii mechi. Nimaliza.
Semaji, mko tayari kurudiana na kuona utaboresha eneo gani?
Bana wewe.
Hata kesho asubuhi
Boresha idara ya mwamuzi.
wakisema tusiondoke, asubuhi turudiane hapa, Simba tuko tayari. Lakini nimefurahi pale Mheshimiwa Mchengerwa amesema kwamba itapigwa fainali mbele ya mama. Hapo sasa ndo nataka nikamwonyeshe mama mimi ni nani. Yaani nimdungue mtu mbele ya mkuu wa nchi.
Uhakika semaji?
Mimi timu yangu iko super. Timu yangu iko fantastic. Na leo watu wamecheza, yani ilikuwa inaingia Man City, inaingia Barcelona, inaingia Simba Sports. Leo hapa uwanja ukiuangalia sio rafiki, lakini pasi zimetembea.
Wao Skudu hujamuona?
Sijaona. Wamecheza kipindi dakika kama 4 za mwanzo tu hivi. Baada pale wakapoteana.
Semaji, lakini mlitanguliwa kufungwa goli moja.
Goli lake, goli tulilofungwa limetokana na makosa ya beki wetu Sentafu Shemalon wa Makunduchi. Alichukua mali.
Yale yale.
Akataka kuondoka na mali, uwanja ukamsaliti.
Hata Manungu ilikuwa hivyo hivyo.
Ngoma ikadunda dunda, yule bwana akaupitia akafunga.
Sio yule bwana Mateo.
Baada ya hapo hawajapata tena nafasi.
Kwa hiyo ukuta Yeriko ukavujisha bao moja.
Wa Yeriko umeona eh? Sasa huu ni kawaida.
Ukavujisha bao moja.
Ukuta unapitishaga hewa.
Kwa hiyo nyinyi mmepitisha hewa leo.
Ukuta
Ukuta wako umepitisha hewa.
wa Yeriko
Kwa hiyo ubingwa bado mnao.
wa kutosha tu.
Unatembea na ubingwa wako.
Finali na mama kaka.
Semaji, ume experience vizuri namna makocha wanavyo
Mimi ni kocha tangia hapo. Ni kocha mwenye uzoefu mkubwa, nina CV kubwa. Mimi kuwa msemaji kwa sababu tuna uwezo wa kuwa msemaji. Lakini mimi timu kama Yanga mimi nafundisha vizuri tu. Yes.
Gamondi. Kama Gamondi
Ubingwa siwezi kuchukua. Nikiwa
Kwamba ukipewa Yanga unachukua ubingwa.
kuna Simba hiyo nchi siwezi. Labda kama hiyo ligi itacheza Yanga, mimi kocha, alafu ligi labda ikachezwe Msumbiji, Simba hayupo.
Nilichogundua hapa, penzi huwa alijifichi. Huyu bwana anaipenda sana Yanga. Yaani kahangaika, kazunguka, kaamua achague timu, kaichagua Yanga. Na akasema akifundisha Yanga,
Kwa sababu ndio timu ambayo
Na akamtaja Mayele kwenye kosi chako.
Na akamtaja Mayele kwenye kosi chake. Na kipendacho roho. Hapa sisi tunayopo kazini.
Mayele wa Pyramids ndio nilomtaja hapa.
Okota. Sikiliza kaka. Pata mshahara wako, mkataba ukiisha, njoo nyumbani kaka.
Sasa mimi nikija utafanya kazi gani pale kaka?
Ziko nyingi.
Aha.
Pale niko mimi, yuko Priva.
Au na wewe utaanzisha TV yako?
Ziko nyingi.
Zamu yako sasa.
Bwana.
Karibu sana.
Una ujinga?
unakubali akusikilize?
Bana, ondoke au nibaki?